Na mtazamaji, mahakama ya Kabarnet imeamuru mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Florence Jematia aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet hadi hapo kesho, ambapo mahakama itasikiliza ombi la polisi la kutaka idhini kuendelea kumzuilia kwa siku 5 zaidi ili wakamilishe uchunguzi. George Maringa anaarifu.
Masaibu yanazidi kumuandama mbunge wa EALA Florence Jematia siku moja baada ya kukamatwa hapo jana. Leo alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Kabarnet Nerolin Idagwa kujibu mashtaka ya kutoa matamshi ya uchochezi wikendi iliyopita katika eneo la Mochongoi.
Florence Jematia.
Alipowasilishwa mahakamani, polisi wakatoa ombi la kutaka azuiliwe kwa kipindi cha siku 5 zaidi ili wakamilishe uchunguzi.
The Honorable Florence is going to abide by every condition this court is going to present.
Your Honor, we vehemently and boldly oppose the application made by the prosecution to continue detaining the suspect herein, who has been on the forefront in cooperating with the police.
Hata hivyo, hakimu akahairisha kikao hadi hapo kesho, siku ambayo atatoa uamuzi kuhusu ombi la polisi. Jematia anadaiwa kuambia wakazi wa Mochongoi, eneo bunge la Baringo Kusini, kuchangisha pesa ili kununua bunduki na kujihami. Aidha, anadaiwa kusema kuwa fedha za serikali hazimsaidii yeyote kutokana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Kama uko na pikipiki inamaanisha unaweza nunua.
Tume ya Uwiano NCIC imeonya kuwa viongozi watakaotoa matamshi ya uchochezi watajipata pabaya. George Maringa, KTN News.
Na wanasiasa ambao